Lakini najua hapa familia nyingi zinajipatia kipato, si ndio? Najua watu wengi hapa tunaendeshea maisha yetu hapa, lakini kama patakuwa hatarishi, siwezi kuacha pakaendelea. Nanyi mnafahamu sasa tuko kwenye janga la nini? La corona. Huku kuna watoto wadogo, hali za watoto wadogo huko wanatafuta nini? Hakuna vyoo. Kweli nimetaka na choo, mwenyekiti wa kijiji aje asimamie kujenga choo chenu? Eh? Hasa hivi ukipita huko mwingine kajisaidia hapo, mwingine kajisaidia hapo, hapa ndio mwingine kajisaidia hapo, na hapa ndio mmesema forodha ndio mitemu mnapoingizia samaki mnaparulia hapa, na mimi najua mkiparua mnaweka chini. Hapa tukigeuka hapa, hapa panafunza. Hapa pafunza. Msongamano, yani watu wamekaa tu kwenye magroup. Unajua sasa hivi likilipuka tu, tuna corona inatusumbua, ilipuke na kipindupindu hapa, tutakuwa wageni wa nani? Leo ukisema hata yani ya Global kimelipuka kipindupindu, nifungue kambi la kipindupindu, hawa walioko kwenye kipindi kama kipindupindu akijaua, si atakuwa mashana nini na corona sasa. Na mnafahamu forodha hii inapokea watu kutoka Morogoro, kutoka sijui wapi, kutoka sijui wapi, kutoka sijui wapi. Lakini niendelee kuwasisitiza, kinachohitajika hapa ni usafi. Yaani kila mmoja awe mlinzi wa mwenziwe. Kila mmoja awe mlinzi. Mkisema serikali ndio tuanze kuwasimamieni kuhakikisha mnasafisha, hapana. Sio sawa sawa. Kama nyinyi hapa mnapata mimi ndio sehemu yenu ya kupata riziki, basi mhakikishe mazingira ni masafi. Lakini pia na watoto wasijazane huku. Mimi siamini kama mzazi ametoka sijui Morogoro kaja na mtoto mdogo. Hawa wengi watakuwa ni wa kwetu sisi wenyeji. Lakini bado zile kazi za kutumbua samaki mnawapa watoto wadogo. Au nasema uongo ndugu zangu? Sasa mkiwajaza watoto huku, mimi niwaambieni nitapafunga. Na nikitamka kufunga hapa, ni ndani ya nusu saa sitaki kuona mtu hapa. Na sababu ya kufunga itakuwepo, itakuwa ni sababu ya msingi. Kwa sababu ikitokea hapa tuna heka heka hii ya corona, ikatokea tena mlipuko, na kwanza sisi tunafanya stara tu kwa sababu ya kama ndugu zetu wanapata kipato hapa. Hatupaswi kuwa na mkusanyiko huu hapa. Hatupaswi. Lakini sasa unakuta watu wamejaa makundi makundi, watoto wadogo, nini, haifai. Uchafu. Jumatatu nitarudi kama nitakuta mazingira yako hivi, haitakuwa sawa sawa. Kuna wengine ile sura nazikumbuka toka za mwaka jana nazikumbuka. Lakini kwa itakuwa kila forodha kifungua anakuja kuimba swala la choo hivi. Tumeelewana ndugu zangu?